Asante kwa kuendelea kuchagua Mshikemshike, wala haujakosea. Kaa hapo tuendelee kujuzana iliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani. Jina langu ni Kennedy Moses, na nafasi pia kuungana nasi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na X zamani Twitter. Huko tunapatikana kwa jina la Azam TV, lakini Azam Sports TZ ni kule Instagram. Tuanze kuangazia makubwa tulionayo hii leo. Kikosi cha wananchi Yanga kimefanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa leo jioni kikijiandaa na mchezo wa Jumamosi wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya MC Alger kutoka kule Algeria. Yanga haina uchaguzi wa matokeo katika mechi hiyo, inachohitaji ni kushinda ili kutinga hatua ya robo fainali ya michuano hiyo. Omari Suleiman amefika kwenye mazoezi ya klabu ya Yanga na kutuandalia taarifa zaidi.
Wananchi Young Africans wamefanya mazoezi katika dimba la Benjamin Mkapa kujiandaa na mchezo wa weekend hii watakapo wakabili MC Alger. Uongozi wa klabu hiyo unaamini si chochote bali ni ushindi tu unahitajika kufanya ndoto za Yanga kutimia, kutinga hatua ya robo fainali.
Maandalizi yanakwenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Leo tuko na session yetu hapa kama ambavyo taratibu na kanuni za CAF zinaelekeza. Sisi wenyeji tuna train hapa siku mbili kabla, na wageni ambao ni MC Alger wana train siku moja kabla. Kwa hiyo haya ni maandalizi ya mwisho kwenye uwanja huu, lakini bado tuna siku moja ya kufanya mazoezi yetu ya mwisho, kujiandaa vizuri vizuri kabla ya siku ya Jumamosi inshallah kuja kucheza hapa na MC Alger. Kwa upande wa timu kila kitu kiko sawa, tunawakosa baadhi ya wachezaji ambao taarifa zake tumeshazitoa, lakini asilimia kubwa ya wale ambao tumetangaza wapo na waendelea na maandalizi, na tunaamini inshallah kwa grupu hii ya wachezaji itakwenda kupambana na tutakwenda hatua robo finali.
Mimi naamini Young African ni ile ile, kama wachezaji wetu watajitoa kama walivyojitoa Mauritania, kupata matokeo ni jambo la kawaida tu si kwetu, na nina uhakika kabisa. Nadhani ile mechi nilikwambia kwamba ile mechi kwamba bwana hapa Mwarabu afanye vyote atakavyofanya, lakini hatoki. Tumeona tu wamekuja na ujanja ujanja mwingi, mara watangaza wanakuja leo hawajafika, Mashaka kaingia kesho yake. Yaani hapo wafanye watakavyofanya, waruke hata waruke juu ya paa hapa, afu waingie hapa kwenye pichi, lakini Jumamosi tutawafunga.
Mashabiki nao wamejitokeza katika dimba la Benjamin Mkapa kuhakikisha wanaipa sapoti timu yao. Wenyewe wanakuambia Jumamosi ni gusa achia, twende kwao.
Mimi nadhani wananchi waje wengi kwa Mkapa siku ya Jumamosi, na ndo mechi pekee ambayo nadhani watazamaji watakuwa kiwanjani, ikiwa na maana ya mashabiki na mechi ya watani zetu ile haitakuwa na mashabiki. Kwa hiyo kama unataka burudani, unapenda burudani, njoo Jumamosi kuishuhudia Yanga ikienda hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika.
Sina wasiwasi na timu yangu. Yanga iko vizuri na 100% Jumamosi tunachukua pointi 3.
Hii ndio mechi ya kuonyesha thamani yao, kwa sababu viongozi wametenda, wachezaji watatenda, benchi la ufundi litatenda. Kazi yetu ni moja tu, kuipambania nembo ya Dar es Salaam Young Africans, kuhakikisha tumevuka hatua hii, kwa sababu hii hatua inahitaji mashabiki sana.
Siku ya Jumamosi ndio siku ya mtoko. Kwa hiyo njoo tuwape nguvu watu wetu. Timu ilobaki katika klabu bingwa ni moja, Dar es Salaam Young Africans.
Tulimfunga Belouizdad ambaye ni kaka yake na huyu MS Alger, na huyu MS Alger Jumamosi matokeo mawili tu, afungwe na Yanga ama yeye atoke kabisa kuingia hatua ya robo finali.
Mimi naangalia fainali nitakutana na nani. Naomba Mungu aiza awe Orlando Pirates au Al Ahly, lakini kwenye ngazi ya hapa sijui kwenda robo fainali na huko toka Yanga toka mwanzo tunaanza mashindano haya sikuwa na mashaka nao, nilijua kwa vyovyote vile wa mwisho ndo atacheka zaidi.
Mchezo wa Yanga dhidi ya MC Alger utapigwa Jumamosi hii na utakuwa mubashara kupitia Azam Sports 1 HD majira ya saa 10 kamili. Kama bado hujalipia kisimbuzi chako, lipia kwenda kushuhudia burudani hiyo kabambe. Nikiripoti kutoka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, mimi ni Omari Suleiman wa Azam Sports.
Wakati huo klabu ya Yanga imetangaza kumsajili kiungo mshambuliaji Jonathan Ikangalombo Kapela, raia wa Congo DR. Afisa habari wa klabu hiyo ya Yanga Ali Shaban Kamwe ameeleza sababu zilizowashawishi kuinasa saini ya winga huyo.
Yes, siku ya mwisho ya dirisha dogo la usajili tulimtangaza Jonathan Ikangalombo kutoka AS Vita, na mchezaji huyu tumemsajili kwa mkataba wa miaka miwili na nusu, kwa maana ya hichi kipindi cha miezi 6 ambacho tumebakiwa nacho cha msimu huu na misimu mingine miwili mbele. Ni ongezeko zuri sana kwa maana ya offensive line yetu. Mchezaji ambaye anaweza akacheza kulia kama wing ya kulia, akacheza left wing, akacheza pia kama central striker. Kwa hiyo tunaamini kwa quality yake Na falsafa ya kile ambacho anakielekeza kocha wetu Said Ramovic, mchezaji huyu atakuwa na impact kubwa sana kwenye timu yetu. Bahati mbaya ni kwamba mchezaji huyu hatakuwa sehemu ya kikosi ambacho kitacheza mechi ya Jumamosi dhidi ya MC Alger. Hii bora niiweke sawa kabisa, wanachama wapate kuelewa. Huyu mchezaji ameshacheza hatua ya awali akiwa na AS Vita. Kwa hiyo kanuni za CAF haziruhusu mchezaji mmoja kucheza mashindano haya ya CAF katika kipindi cha msimu mmoja. Kwa hiyo hatutakuwa naye Jumamosi hapa, lakini kuanzia tarehe 25 inshallah kwenye mechi za kombe la shirikisho la CRDB kwenda kwenye ligi, Ikangalombo atakuja hapa kugusa na kuachia, alafu atafika kwao.
Nao mashabiki wa klabu ya Yanga wameridhishwa na usajili wa Jonathan Ikangalombo Kapela, wakiamini kuwa ataongeza thamani kubwa kwenye kikosi chao.
Tuna usajili bora kabisa ambao umefanywa siku ya jana wa mchezaji wetu Jonathan Ikangalombo, hatari, fundi master wa kuwatia watu eka eka. Unajua kwenye mpira wetu kuna fullback mmoja namuonea huruma sana, miaka yote, mara kaletewa Tuisila Kisinda, mara kaletewa Jesus Ducapel Moloko. Wiki mbili tatu zilizopita huku kwenye dabi hizi za Kariakoo alikuwa anapambana na Clementino Clement Mzize, sasa kaletewa Jonathan Ikangalombo, shughuli anayo.
Kitu ambacho imenivutia sana ni kumwona mchezaji mpya ambaye jana ametangazwa na klabu yetu, Jonathan Ikangalombo. Hata anapofanya mazoezi na hapo nimeona usajili bora sana ambao kwenye klabu yetu, yani wameona mchezaji mzuri anavyocheza mpira, anavyomwona ana hata muonekano wake unaonekana mchezaji mzuri sana. Na mshukuru viongozi wa klabu yetu kwa kuangalia mchezaji huyu kuwa anafaa awe kwenye klabu kubwa kama Young Africans.
Huyu mchezaji Ikangalombo Jonathan, bwana huyu ni nahisi yani ni mtu na nusu, kwa sababu hata ninavyomuona mazoezini, bwana ataleta balaa sana hapa nchini kwetu.
Huyu Jonathan Ikangalombo ni mchezaji mmoja ambaye ana spidi ya hali ya juu. Kwa hiyo kwa upande wake yule anaocheza namba 11 ambao fullback yake atakuwa Boka na Isi namba 2. Kwa hiyo akitengeneza combination wanakuja kutengeneza kitu cha ajabu na kizuri sana. Kwa hiyo wapinzani wajiandae kwamba hatari inakuja mbele. Kwa hiyo washuhudie tu mazuri mbele. Ni mchezaji mzuri, nimemwona wakati anacheza anafanya mazoezi, ana control nzuri na pia ana speed. Kwa hiyo ndio hivyo, wategemee mazuri tu kwa mchezaji wetu mpya.
Yanga imefanya additional kama inavyofanya additional mara kwanza, kama ilivyokuwa kikosi bora kilichokuwa cha mara kwanza, additional wanafanya ni ndogo, this time tena wanafanya additional ndogo ambayo inaenda kuleta makali na balaa kwenye ligi yetu ya ndani pamoja na nje ya nchi. Kwa hiyo ni sajili bora ambayo imefanywa na wakati bora na wakati wa sasa hivi ambao wachezaji tumerudi kwenye mfumo. Tulipotea kidogo, lakini sasa hivi kila mchezaji amerudi kwenye mfumo. Kwa hiyo ni upongeze uongozi, ni upongeze benchi la ufundi. All in all, tuombee mema tu wachezaji wetu.
Hao ni baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga wakizungumza kuelekea mchezo wa wikendi hii. Mapema leo kikosi cha Simba kimefanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa ikiwa ni maandalizi ya mchezo wa Jumapili kumaliza hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya CS Constantine ya kule Algeria. Mchezo huo utaamua ni timu gani itamaliza kinara kwenye kundi A la michuano hiyo. Kama Simba itashinda, basi itafikisha lengo hilo. Hassan Hemedi Mvula amefika katika mazoezi ya kikosi cha Simba huku akipata maoni ya mashabiki wa kikosi hicho kutoka mtaani.
Pamoja na kuwa kanuni zimewapeleka Simba moja kwa moja katika robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, wakiwa nafasi ya pili nyuma ya CS Constantine yenye point 12. Ni dhahiri kwamba mazoezi haya yanawaweka katika nafasi ambayo Simba wanahitaji ushindi katika mchezo wao wa mwisho wa kukamilisha hatua ya makundi dhidi ya wageni wao CS Constantine.
Japokuwa mechi haitakuwa na mashabiki, furaha yetu ipo kwenye Azam TV, tutaenda kuangalia live majumbani, kwenye vibanda, na naombea mashabiki na wapenzi wa Simba waendelee kununua kingamuzi cha Azam, tusherekee mechi.
Mechi ya Simba na Constantine, mechi si tukio tushalimaliza. Tunachokisubiria sasa hivi ni burudani tu na nafasi ya kwanza. Hata kama kuna changamoto ya mashabiki kuto kuingia uwanjani, lakini tutakaa kwenye mabanda umiza, ila furaha iko pale pale.
Kwanza tunaingia hatuna pressure. Tunaingia tukiwa tumefuzu mchezo tayari pale, kama tunaenda ku refresh mind, yani kama show game au kama tunaenda kucheza bonanza, kwa sababu ila ina umuhimu, kwa sababu sisi lengo tangu awali ni kuongoza kundi na uhakika tutaongoza kundi.
Wakishinda mchezo huo watafikisha alama 13 juu ya Constantine na kushika nafasi ya kwanza katika kundi. Nikiripoti kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Hassan Mvula, Azam Sports.
Naam, baada ya kutazama hicho ambacho kinaendelea huku, tuangalie uchambuzi wa yale makubwa ambayo yanaendelea kwenye uga wa michezo na burudani. Na muda huu unaungana na Godlisten Muro kuweza kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na mustakabali wa mechi za wikendi hii. Vipi ndugu yangu, uko vizuri?
Mimi niko vizuri.
Bana, kwa muda mrefu kama hujaonana na mwanaume mwenzio unamwambia nilikukosa sana.
Na kitambo
Ila kwa kama ni mdada au jinsia tofauti unasema nilikumisi sana.
nilikumisi.
Ni neno moja ila lina uzito tofauti kwa jinsia mbili tofauti.
Na sisi kwa sababu ni wapenzi wa chai, tunaenda dukani tunapimiwa tu kwenye kikaratasi, ila wewe ile karafuu ulikuwa unaipata ya kuchota.
Au sio? Haya bana, nilikukosa sana ndugu yangu.
Habari za Pemba?
Tuko vizuri. Bana, kabla tujaangalia ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho mechi za weekend hii, mjadala mkubwa na mzito sasa hivi ni utambulisho na kufanya mazoezi kwa mara ya kwanza na kikosi cha mshambuliaji mpya wa klabu ya Yanga Ikangalombo.
Na. Na.
Kwa faida ya watazamaji, ni nani na pengine ataenda kuongeza nini kwa wananchi Jangwani?
Yeah, ni coincidence, ni mgongano wa matukio kwa sababu wakati CHAN inahamishwa kutoka mwezi Februari kwenda mwezi August, CHAN iliyopita wewe ukiwa host wa uchambuzi ulikuwa unafanya studio zile, unakumbuka vema timu ya taifa ya Kongo chini ya kocha Oti Ngoma. Ukimwacha Jean-Marc Makusu Mundele, Zemanga Soze, Max Nzengeli, miongoni mwa waliokuwa wanaunda kikosi cha Kongo CHAN iliyopita alikuwa Jonathan Ikangalombo. Association Sportive Vita Club aka Le Dauphin Noir alikuwa anafanya vizuri sana. Yeye na Elie Mpanzu ndo alikuwa anaunda safu ya ushambuliaji bora kabisa ya AS Vita Club. Leo hii Mpanzu amekwenda wekundu wa Msimbazi, Ikangalombo yuko ndani ya Young Africans. Ni jambo moja kumpata mchezaji ambaye ana kiwango bora, ana ushawishi, lakini ni jambo la pili yeye kuconvert kile alichokifanya katika ligi kuu ya Kongo Linafoot kuja katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo in short wako na miongoni mwa wachezaji bora sana kutoka ukanda huu wa Afrika ya Kati.
Sio, kuna kitu ataenda kuongeza licha ya kuwa sheria hazimruhusu kucheza michuano ya ligi ya mabingwa kwa sababu tayari ameshacheza akiwa na AS Vita, sio?
Naam. Kabisa, mashindano ya barani Afrika ambao bado ile sheria inatubana. Ulaya walishaondoka huko. UEFA Champions League hata ukishiriki na timu A ukahamia timu B ndani ya msimu huo huo unaruhusiwa kuendelea kucheza michuano ya UEFA Champions League pamoja na mingine ambayo iko chini ya UEFA.
Haya, tugusie mchezo wao sasa. Ni mchezo ambao hauna matokeo matatu kama ambavyo inakuwa kawaida ama ada kwenye soka. Kinachoweza kuwamfanikisha wananchi kutinga kwenye hatua inayofuata kwa maana ya robo finali ni alama tatu zote.
Yes.
Ni ngumu ama ni rahisi kiasi gani?
Kabisa Ken. Ya, Ken umezungumza kitu kizuri, hakuna option. Wakati MC Alger ana option mbili. Sare inaweza ikamvusha hasa kwa kutazama msimamo, akiwa na sare atakuwa na point 9, Young Africans atakuwa na 8.
Yeah.
Kwa hiyo Young Africans anabakia na option moja tu, kushinda mchezo. Ni ngumu kwa sababu wakati mwingine ni habari ya saikolojia. Kitu ambacho tunasema ni must win game, mechi ambayo lazima uishinde. Huwa tunaanza kusema tunaishinda kuanzia kwenye eneo la saikolojia. Wachezaji wanaitafsiri vipi hii mechi? Ni mechi ambayo inaweza ikawa ngumu sana kwenye namna wanavyofikiri, lakini kitu ambacho unaweza ukakiona, wana zile materials za kushinda mechi ambazo ni wanasema when it matters most, mechi ambazo zinahitajika sana. Material hizo manake ni nini? Rasilimali watu ambao wanaweza kuibuka mechi winners, watu ambao wanaweza kubadilisha matokeo kwenye mchezo.
Muda wowote.
Yes, ndani ya kikosi chao hatuna haja ya kumtaja mmoja mmoja, wana quality hiyo ya kubadilisha mechi ya aina hiyo
Ukimsikia Ali Kamwe ni kama alikuwa anawakumbusha mashabiki kwamba mechi hii si nyepesi kama ambavyo wengi wanadhani ama wamekuwa wakizungumza kwamba kwa Mkapa safari hii hatoki mtu, lazima tuvuke.
kabisa.
Unadhani kwa nini amekuwa akisisitiza hivyo?
Amesisitiza hivyo kwa sababu ya kumtazama pia mpinzani wao. Kumbuka sofa hata msimamo ambavyo unaonekana, wao wako nafasi ya pili. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba tayari ni timu ambayo ilishawekeza katika michezo iliyopita katika ubora huo.
Sasa tutaendelea hapo ambapo umeishia.
Naam.
Tumkumbushe mtazamaji kwamba huu ni Mshikemshike, asiondoke.
Naam.
Maajabu! Haya ni maajabu!
Asante kwa kuendelea kwa nasi. Huu ni Mshikemshike. Tulikuwa tunatazama safari ya wananchi Young Africans na hatima yao kwenye kundi la ligi ya mabingwa barani Afrika ambalo wapo na timu tatu ambazo kwa haraka haraka mmoja tayari amekwisha aga mashindano. Wanapambana sasa kuona ni kwa namna gani watamtoa MC Alger nafasi ya pili na kuvuka kwenda robo. Ulikuwa unazungumza jambo Muro hapa.
Yes, tukasema ni ngumu kwa sababu wanaiona MC Alger tayari tu kwa wao kuwa na digiti moja, tarakimu moja zaidi yao ni kitu ambacho tayari wameshakifanya kwa kiasi kikubwa ndani ya msimu huu. Lakini Unacheza katika uwanja wa nyumbani, pressure inaweza ikawa kubwa kwa sababu mashabiki muda wote watakuwa wanaanikiza timu kuweza kutangulia kwenye mchezo. Lakini zaidi sana ni kuona msimu uliopita waliwahi kufanya kitu ambacho kilikuwa kinahitajika zaidi. It matters most. Unakumbuka mechi dhidi ya Belouizdad, Yanga hakutakiwa tu kushinda, alitakiwa kushinda kwa margin ya mabao 4 ili katika head to head iwabebe wao. Kwa hiyo wanaenda kwenye mechi hiyo, na uwanja wa Mkapa umekuwa ni jukwaa ambalo limetupa mechi za aina hiyo. Utakumbuka hata watani wao Simba Sports ishawahi kutokea katika mechi ngumu dhidi ya Nkana Red Devils, AS Vita Club na kadhalika. Kwa hata na wao ni eneo la kwenda kutengeneza tena story ambayo inaweza ikawa mpya na ya kusisimua zaidi kwao.
Au sio?
Naam.
Haya, mbali na mchezo huu wa wananchi Young Africans ambao watakuwa mzigoni dhidi ya MC Alger, weekend hii kutakuwa kuna michezo mingi ambayo utakuwa na nafasi ya kuishuhudia kwenye kisimbuzi chako cha Azam. Kama ambavyo unaona TP Mazembe shughuli yao imeisha, lakini watakuwa mzigoni dhidi ya Al Hilal Omdurman, lakini wananchi Young Africans tumetoka kuwatazama hapa. Al Ahly pia watakuwa mzigoni dhidi ya Orlando Pirates. Bana, hii dume hii sio ya kukosa, lakini CR Belouizdad watakuwa mzigoni pia dhidi ya Stella Abidjan.
Sana. Yes.
Lakini mechi nyingine pia kubwa, Esperance watakuwa mzigoni dhidi ya miongoni pia mwa mechi pia za maana.
Sagrada.
Naona Pyramids pia watakuwa mzigoni.
Kabisa. Yes, na bahati nzuri Ken, kwa mfano hii ambayo umeitambulisha mapema tu, Ahly dhidi ya Orlando Pirates. Hii ni mechi tu ambayo inaenda kumtafuta nani anaongoza kundi, ila wote wameshafuzu kwenda kwenye robo finali.
Kundi. Na kwenye kundi lao wote wa moto. Kwa hiyo ni mechi ambayo licha ya kuwa wote wameshafuzu, ila kuna utamu wa pekee ambao mtu hawezi kukosa kwenye mechi.
Wote wa moto. Naam. Na utamu wenyewe ni upi? Ili mtu aendelee kulipia kisimbuzi chake cha Azam TV. Ahly dhidi ya timu kutoka Afrika Kusini, wajukuu wa Nelson Mandela. Tunafahamu mambo yanakuaga ni mazito. Mara ya kwanza walikwenda kule Orlando Stadium wakatoa sare ya 0-0. Ahly anatamani kuongoza ili mchezo wa robo finali aanzie ugenini amalizie nyumbani.
Yeah.
Timu kama hii Ahly kumalizia nyumbani kwao ni kama sikukuu. Kwa hiyo watatamani kushinda mechi dhidi ya Orlando ili waongoze kundi. Lakini Orlando wamekuja vizuri msimu. Wamemfunga Belouizdad nje ndani, wamemfunga Algeria, wameenda kumfunga Afrika Kusini. Kwa hiyo ukitazama hii ni miongoni mwa mechi bora sana za kundi C.
Haya, tuangalie Jumapili baada ya hizi za Jumamosi.
Naam.
Jumapili Mamelodi Sundowns watakuwa mzigoni, lakini pia Raja Casablanca watakuwa mzigoni.
Yes. Yeah. Yeah, na kama ilivyokuwa kwenye kundi C la Ahly, kundi B pia Mamelodi na FAR Rabat, Force Armee Royale wameshafuzu kwenda robo finali. Raja hakuwa na wakati mzuri katika mashindano haya. Yeye pamoja na Manyema Union hawakuweza kufua dafu. Kwa hiyo moja kati ya mechi ambazo zitapigwa pale Pretoria ambazo zitajaribu tu kuhakikisha nani anaongoza kundi, ajue robo finali anakwenda kuanzia ugenini na kumalizia nyumbani. Lakini kitu ambacho hakikutegemewa, wengi walivyokuwa wanaona title za hizi team kwenye kundi hili walikuwa wanafikiri labda Mamelodi na Raja wanaweza akawa ndio timu ambayo favorite, lakini FAR Rabat kaonyesha msuli wake.
Mambo yamekuwa tofauti. Bana, tuangalie Jumapili, shirikisho, kombe la shirikisho, kutakuwa kuna michezo kadhaa.
Yeah.
Ni kama ambavyo unaona.
Yes.
Tuanze kumtazama wekundu wa Msimbazi Simba. Wao pia wanapambana walau kuwa na hiyo faida ya kumalizia nyumbani dhidi ya CS Constantine.
Kabisa. Yeah, moja pia kati ya mechi bora kwa sababu licha tu ya kuwa Simba wanatafuta pointi hizo 13 kuweza kutop kundi, lakini kuna kisasi. Simba alipoteza mechi ya kwanza kule Algeria.
Hivi karibuni kuna kumbukumbu za timu za Tanzania kucheza pasina mashabiki kabisa. Kipindi cha corona, sio? Kipindi cha COVID.
Hapa kipindi cha corona na hata kipindi cha corona bado mashabiki kwa Tanzania walikuwa wanaingia
Ilitokea? Haijawahi kutokea nadhani. Huku sisi kwetu mashabiki walikuwepo, ya. Kwa hiyo itakuwa kwa mara ya kwanza timu kutoka Tanzania kuna kitu inaweza ikapunguza kwa wachezaji.
kwa nyakati za hivi karibuni. Yes. Nafikiri ni kweli, na mashabiki sio tu wa kwako, hata ukienda ugenini timu pinzani unaocheza nayo ikawa haina mashabiki. Ukisikiliza experience za wachezaji wengi wanakuambia factor ya mashabiki ndani ya kiwanja huwa inaongeza mentality yao ndani ya kiwanja, hasa kwenye eneo la kutoa ile 50, kwenye 50 kwa 50 wanajaribu kutoa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu mashabiki mara nyingi ndio wanaokupa ile tunasema extrinsic motivation, msukumo kutoka nje. Kuna ile tu Kenny unajisukuma mwenyewe, hii mechi nataka niicheze kwa asilimia hii, lakini anapokuwa shabiki unatoka kwenye asilimia ulizojipangia wewe kwa msukumo wa ndani, intrinsic motivation, unapata yule msukumo wa nje ambao mara nyingi unakupa ABC za kuona unaweza kuwafanya vizuri ndani ya kiwanja. Kwa hiyo ni mechi ambayo ni muhimu sana kwa Simba Sports, ukiacha tu kisasi dhidi ya Constantine, kuongoza kundi inaweza ikawa ni kitu kizuri ili mechi inayofuata, kwa sababu watamaliza wakiwa na mashabiki kwenye robo finali, wamalizie nyumbani. Lakini the best ni kwamba uzuri wa shafuzu wote, Kikubwa ni hilo privilege ya robo finali ambavyo itakuwa bora.
Sema Ila ugumu wa kucheza mechi bila mashabiki kaka upo.
Yes.
Niliona umuhimu wa kuwa na mashabiki uwanjani. Siku moja nilipata nafasi ya kushuhudia, ilikuwa ni robo fainali ile nadhani, Wydad na Simba, Mohamed wa tano.
Mohamed wa tano
Sikio ndo nilijua mashabiki wana nguvu kiasi gani. Bana, mbali na hili kutakuwa kuna michezo mingine pia ambayo itapigwa shirikisho.
kabisa.
Ni mchezo upi wa kufuatilia pengine kwa mtazamaji kwa hivi ambavyo unaitazama?
Yeah. Ukiacha Simba dhidi ya Constantine, mechi nyingine bora ni hii ambao wote washafuzu, Renaissance Sportive Berkane na Stellenbosch ya Afrika Kusini. Wote wameshafuzu kwenda robo finali, lakini itakuwa ni mechi ya kuona namna wanavyoenda katika mchezo wa robo finali utakavyokuwa. Berkane bingwa nyuma ya msimu aliochukua USM Alger, kwa maana msimu wa 2021, unaweza ukaona wao pia wamekaa karibia misimu mitatu minne bila kupata ubingwa. Lakini Stade Malien dhidi ya Clube Desportivo Lunda Sul, Mali dhidi ya Angola, miongoni mwa mechi ambazo ni bora. Lakini kwa maana hizi ambazo zina display hapa, nafikiri huu wa Simba Constantine, Berkane, Stellenbosch, what a game.
Bana, shukran sana Muro, tutapata wasaa mwingine pia kujadili mengi ya kwenye michezo na burudani.
Naam.
Kwa sasa pumzika kidogo, nitakushtua tena, au sio?
Asante Ken. Asante.
Tuko pamoja bana. Ni Godlisten Muro huyo akitujuza yaliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani na kutupa uchambuzi mdogo kuelekea wikendi hii. Lakini mbali na hilo, tuendelee kujuzana mengine makubwa yaliyojiri huko viwanjani. Waziri wa fedha na mdau mkubwa wa michezo nchini Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ameeleza matamanio yake ya kuziona timu za Yanga pamoja na Simba zikitinga robo fainali katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika pamoja na kombe la shirikisho.
Binafsi nilikuwa naombea timu zote zifuzu ili tuendelee kupata timu nyingi zaidi. Yaani tumekuwa na timu nne, kwa hiyo sitamani kushuka hapo, lazima tuendelee. Rais wetu anahamasisha sana masuala ya michezo yakianzia na timu za taifa na vilabu. Kwa hiyo niwapongeze Simba ambao tayari wameshafuzu. Tena ile juzi wakicheza Tunisia walinifurahisha sana mpaka nikaona kumbe Simba wanaweza wakashinda hata bila kupendelewa na marefa. Yaani ile nilipenda sana hiyo. Nilipenda sana hiyo. Lakini la pili tunaendelea kuwaombea Yanga waweze kufuzu, na mimi sina mashaka na uwezo wao, lakini pia nimeona zikiwekwa kalkuleta, mimi kwenye kumbukumbu zangu mwanafunzi yeyote anayejua hesabu huwa anafaulu. Bingwa wa hesabu anakuwa bingwa wa masomo yote. Kwa anayejua kutumia vizuri kalkuleta anafuzu tu.
Mwigulu Nchemba, waziri ambaye pia ni mdau mkubwa wa soka hapa nchini, akizungumza kuhusiana na kile anachokitamani kuziona Simba na Yanga zote zikitinga robo fainali shirikisho na ligi ya mabingwa barani Afrika. Mbali na hilo, ni kukumbushe tu kwamba kile kilicho ama kinachotarajiwa kutokea wikendi hii pia kimetolewa mtazamo tofauti na wachambuzi wa kabumbu kutoka hapa Tanzania ambao wamekuwa na maoni tofauti, huku wengi wakizipa nafasi ya kutinga ama kufika mbali zaidi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho klabu za Simba na Yanga.
Kwa upande wa Yanga ni mechi ngumu, lakini ni mechi nyepesi kwa sababu Yanga wanahitaji tokeo moja tu, kushinda. Yaani hawatojali matokeo ya wengine yatatoka vipi. Unajua kazi inakuwa ni ngumu pale ambapo unatakiwa kushinda alafu umuombe fulani tena afanyeje, ashinde au apoteze. Pale ina maana una lose concentration. Yaani kuna muda unapokea taarifa kwamba mpinzani wako anaongoza kule. Ina maana wewe huku unapambana, inafika hatua unakata tamaa kwamba hata nikishinda siendi popote. Lakini ukiwa unahitaji tokeo moja la kushinda, ina maana una concentrate kwa dakika 90 kupata matokeo.
Sina wasiwasi na Simba akiwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ni moja kati ya timu ambayo inaweza kulitumia vizuri zaidi dimba la Mkapa. Kwa hiyo naiona nafasi ya Simba kwenda kuongoza kundi kama watafanya vitu vya msingi, kwa sababu kuna muda unaweza usicheze vizuri ukafanya vitu vya msingi, namna ya matumizi yako ya nafasi, namna ambavyo unaweza pia kulinda ushindi au uongozi utakaokuwa umepata kwenye mchezo huo. Kwa hiyo na imani Simba anaweza akafanya hilo jambo na likatokea.
Kwangu mimi nawatakia kila la heri. I hope Simba wana experience ya kutosha. Young Africans hii situation wanaipitia msimu huu, walipitia msimu uliopita. Nakumbuka waliqualify kwenye mechi ya Belouizdad, na kwa mujibu wa CAF walikuwa wanaangalia head to head, nyinyi mlivyokutana ni nani ambaye ana faida ya kupata matokeo mazuri. Young Africans alikuwa na faida ya kupata matokeo ya ushindi mkubwa zaidi. Alifunga goli 3, nakumbuka ni mechi ya kwanza, akaja akapata ushindi wa goli 4. Lakini kwenye mechi hii inayofuata, I believe Young Africans sasa hivi wapo kwenye rhythm nzuri na unaona ni timu ambayo ina muunganiko, wachezaji wana hali na morali. Kwa hiyo so far naamini waepuke mistake. Wakina Prince Dube ndio michezo ambayo unapaswa kuwa kinara. Kwenye nafasi mbili tumia nafasi moja.
Ikiwezekana tumia nafasi zote mbili. Si aina ya mechi ambayo timu itatengeneza nafasi nyingi sana kutokana na aina ya timu ambayo wanakutana nayo. Kwa Simba pia kitu ambacho kimekuwa kikiwakumba kwa msimu huu ni Simba first half wanakuwa na uimara zaidi kuliko second half. Kwa maana kipindi cha kwanza wanakuwa na mchezo bora kuliko kipindi cha pili, na hii ni kwa sababu nishati za wachezaji zinashuka na wanaanza kupoteza umakini kiwanjani. Kwa hiyo kitu wanachotakiwa kufanya ni kwamba kama kipindi cha kwanza wanaweza kutengeneza nafasi nyingi zaidi, basi watumie nafasi kadri ya nafasi ambazo wanazitengeneza.
Haya, tusubiri tuone wikendi hii mambo yatakuwa vipi. Mfadhili wa zamani wa klabu ya Simba na mwanachama mwandamizi wa klabu hiyo Azim Dewji amesema licha ya Simba kucheza pasina mashabiki Jumapili katika mchezo dhidi ya CS Constantine hakuwezi kuathiri matokeo ya uwanjani.
Kuhusiana na kufungiwa, tumesikitika kufungiwa na kutokuwa na mashabiki, lakini ile inataka iondoe wasiwasi wa mashabiki. Inshallah tutashinda na uwezo tunao na nia tunayo, na tulienda kule wapi, mechi zote mbili tulienda kule, tulienda Tunisia tukashinda bila mashabiki na ilikuwa ugenini, na tumeenda Angola tumeshinda bila mashabiki. Draw kwetu kule ni kushinda, maana wenzetu wote walinyolewa goli 3-3. Kwa hiyo sisi kutoka draw tunaweza tukahesabu kama ni ushindi. Kwa hiyo naomba wapenzi wala wasiwe na wasiwasi.
Naam, ni Azim Dewji, mdhamini wa zamani na mwanachama wa klabu ya Simba akizungumza kuhusiana na kile ambacho anakiona kwa mtazamo wake kuelekea mchezo wa wikendi hii. Huu ni Mshikemshike na nimekujuza mengi yakiwemo maandalizi ya Simba na Yanga kuelekea michezo ama mechi za wikendi hii. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo nilikuwa nayo leo, lakini pamoja na hayo nikirejea nitakuja kukujuza haya. Klabu ya Ken Gold yaachana na wachezaji 10 huku ikimnasa kocha kutoka Serbia. Na mchezo wa jadi wa koko nchini India wapigiwa chepuo kuingizwa Olimpiki.
Haya ni maajabu.
Asante kwa kuendelea kufuatilia Mshikemshike. Tuendelee kuangazia mengine tulionayo hii leo. Watoza ushuru wa manispaa ya Kinondoni KMCFC wameweka wazi usajili uliofanya kwenye dirisha dogo, huku wakiamini kuwa ongezeko la maingizo yao mapya litawaletea mafanikio kwenye ligi kuu ya NBC.
Kama club na management ya juu ya club ikaona kuna uhitaji wa kuongeza nguvu, hasa ukilinganisha na matokeo ambayo tuliyapata kwenye raundi ya kwanza. Hivyo tukalazimika kwenda sokoni kwenda kutafuta baadhi ya wachezaji kwa ajili ya kutuongezea nguvu. So far tumeshawatambulisha wachezaji wachache. Tulianza na Amadi Pipino, dogo kijana ambaye ametokea timu ya Ngorongoro Heroes, ambaye kimsingi amekuwa na mchango mkubwa kwenye timu ya Ngorongoro Heroes, na sisi tumeona ana potential ndani yake, ndio maana tukamwongeza ndani ya timu yetu. Lakini ukimwacha Pipino ambaye watu wengi wanamfahamu, tumemsajili mchezaji anaitwa Okoyo, kijana ambaye amefanya vizuri sana akiwa na Polisi Tanzania na baadaye Geita Gold, na msimu nyuma alisajili JKT Tanzania, kwa bahati mbaya alipata injury. Tulimpa muda wa kumwangalia, tumeona ni kijana potential ambaye anaweza kutusaidia na tumemuongezea kwenye kundi la timu yetu. Lakini ukiacha hao wachezaji wawili, kuna wachezaji wengine ambao tutawatangaza ndani ya hizi siku mbili. Kuna mshambuliaji ambaye kimsingi ni mshambuliaji mkubwa, ni mshambuliaji ambaye ana historia ndani ya nchi ya Tanzania. Amecheza kwa mafanikio makubwa sana akiwa Azam FC, lakini baadaye akaenda Simba Sports akacheza vizuri, na pia ana historia ya kucheza kwenye mataifa kama ya Spain pamoja na Morocco. Kwa hiyo naye ni miongoni mwa wachezaji ambao ndani ya hizi siku mbili tutamtambulisha kwenye page. Lakini ukiacha hivyo, kuna wachezaji wa Kitanzania ambao tumewasajili ambao wamefanya vizuri sana wakiwa katika ligi ya Malawi. Watu wengi hawafahamu kwa majina, lakini tumeangalia miguu yao inasema ina kitu, akili zao zinaonyesha zina kitu, na tumeona tuwaongeze kwenye timu kwa ajili ya kufanya maboresho. So far tumefanya usajili wa wachezaji watano. Kwa hiyo watu wote watawaona muda ukifika, ligi itaporejea.
Naam, ni Khalid Chukuchuku, afisa habari wa KMC akizungumza kuhusiana na mwendelezo wa kikosi hicho. Timu ya Tabora United inaendelea na mazoezi ya kujiandaa na mzunguko wa pili wa ligi kuu NBC, huku uongozi ukitamba kwamba kikosi chao kitakuwa imara zaidi kutokana na usajili waliofanya katika dirisha dogo la usajili. Juma Kapipi anaripoti zaidi kutoka Tabora.
Kazi kazi ndani ya pichi la mazoezi katika viwanja vya Tabora Boys.
Wakati huu nyuki wa Tabora hayupo tayari tena kulala kwenye mzinga. Wanataka kuimaliza biashara mapema, na ndiyo sababu kubwa kwa mwalimu wa Tabora United kubadilisha programu na kuanza kuongeza kasi ya mazoezi.
Kwa hiyo tunafanya mazoezi kwa ajili ya tujue ligi inaanza Machi, lakini kuanzia leo programu ibadilika. Tunajiandaa kwa ajili ya ligi inaanza mwezi wa pili, nadhani itakuwa mwezi wa pili inaanza. Kwa hiyo tuko tayari, maandalizi yanaendelea na imani duru la pili tutafanya vizuri kuliko duru la kwanza.
Pengine mashabiki watarajie nini, kwa sababu tunasikia kwamba mmeongeza wachezaji 6. Mnaona patakuwa na mabadiliko makubwa kiasi gani?
Nasema washabiki wa Tabora, wapenzi wa Tabora watarajie mazuri kuliko duru la kwanza. Tumeangalia duru la kwanza nini kimpungua, duru la pili tumeangalia nini tumeongeza. Kuna kitu fulani tumekiongeza, nadhani washabiki watulie, wasio na wasiwasi, watakiona kitu gani kimeongezeka katika timu yao. Tuendelee kushikamana nao, wasio na wasiwasi, tutakuwa juu zaidi kuliko nafasi tulikuwa nayo.
Matarajio makubwa yalikuwa ni kuwania nafasi ya 3 ama ya 4, bado mnayo hayo?
Nasema matarajio yetu sasa ni nafasi ya 3 au ya 4, tusikose. Tutapambana na bado ipo na yetu. Tutaka tucheze mashindano ya kimataifa. Na uwezo tunao, timu yetu ni nzuri, maandalizi yako mazuri. Kwa washabiki wetu wa Tabora United wasio na wasiwasi na wapenzi, tutafanya vizuri zaidi na tutashika nafasi ya 3 ya 4 kama tutaipata msimu huu.
Mara nyingi mzunguko wa pili wa ligi kuu timu huwa zinarejea uwanjani zikiwa na mikakati kabambe. Zipo ambazo zinatafuta angalau namna ya kujinusuru kushuka daraja na zipo ambazo zinatafuta kujiweka kwenye nafasi nzuri. Tabora United mbio zake safari hii inahitaji kwenda kuweka historia, ambapo nyota wake wa kigeni na wale wa ndani wanasema wapo tayari kutekeleza jukumu la msingi walilotumwa na wanamboka Manyema.
Tuna combination yani ya watu wapya na wa zamani. Kwa na imani hawa watu wapya waliokuja kuna kitu chengine wanakuja kutuongezea. Kwa na imani raundi ya pili itakuwa nzuri tena kwetu. Mashabiki wetu waendelee kuwa na imani, waendelee kutusapoti na wasiache kuja uwanjani, kwa sababu raundi hii tutakuwa bora kuliko raundi ya kwanza.
Firstly, I'm happy to be here to Tabora. It's a little bit nice space, so the preparation is okay. I think they suspend the chant, so I think maybe next week the league's gonna start. So I think I'm happy. I'm happy everything's okay for now.
Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Wakati ligi kuu NBC ikitaraji kuendelea ama kurejea mwanzoni mwa mwezi wa pili, mkuu wa mkoa wa Mwanza Said Mtanda, ambaye pia ni mlezi wa timu ya Pamba Jiji, amewataka wana Mwanza na wadau wa soka mkoani humo kuimarisha umoja na mshikamano ili kutimiza malengo ya kusalia ligi kuu ya NBC. Taarifa zaidi na Innocent Alois kutoka Mwanza.
Baada ya mapumziko mafupi, kazi imerejea tena uwanjani. Ni kikosi cha Pamba Jiji FC tayari kwa ngwe ya mwisho ya mzunguko wa ligi.
Kama mnavyoona vijana tumerejea kwenye uwanja wa mazoezi kuhakikisha tunapambana.
Kinachozingatiwa hapa ni ukomavu wa misuli na mwili.
Kwa sababu wachezaji wametoka kwenye mapumziko na walikuwa mapumziko ya wiki kama mbili, kwa hiyo maana lazima tuanze taratibu, tuanze Jumatatu taratibu ili kuwarudisha kwenye hali yao ambayo walikuwa nao wakati ligi inaendelea.
Lakini hawa ni baadhi tu ya wachezaji waliotii mamlaka na kurejea kambini mapema.
Kweli kwamba baadhi ya wachezaji hawajafika.
Ni siku ya mwisho ya kufungwa kwa dirisha la usajili. Semaji lao linasema wapo timamu.
Sisi kama klabu ya Pamba Jiji tumefikia malengo ya yale ambayo tuliyategemea, kwa maana ya idadi ya wachezaji ambao tulikuwa tunawataka kwenye hili dirisha dogo. Ni wachezaji wazuri, wana profile kubwa na wamesajiliwa kulingana na mahitaji ya benchi la ufundi.
Anasema kuna miguso muhimu imezingatiwa ili kutimiza malengo.
Kwa hiyo tumehakikisha watu ambao wanakuja ni watu ambao wanasaidia kutengeneza nafasi na kuweka mpira kwenye nyavu. Lakini pia tumeongeza watu ambao wanacheza nyuma ya washambuliaji halisia, kwa maana yao tunaita ma second striker. Kuna mashine moja tutaishusha ambayo ina jina kubwa, ina profile kuja kusaidiana na kina Uruchum.
Mlezi wa Pamba Jiji ni Saidi Mtanda.
Tutakuwa na mechi 8 ambazo zitachezwa CCM Kirumba. Matarajio yetu ni kwamba ukishinda mechi 8 tu, 8 mara 3 unakuwa na zaidi ya pointi 24. Kwa hiyo na pointi ambazo 12 ulizonazo, maana yake timu haiwezi kushuka daraja.
Na anawataka wanamwanza kusahau kuhusu kushuka daraja, zaidi wakunjue mkono na roho.
Timu itafanya vizuri raundi ya pili, lakini matarajio yetu pia wananchi wajitokeze. Wanaoihujumu timu ya Pamba wako hapa hapa Mwanza. Hata hao wenye hoteli waisapoti timu, sio lazima wapigiwe tarumbeta, njooni msapoti timu. Wao wanajua wajibu wao. Kwa hiyo mimi wito wangu ni mshikamano, wito wangu ni kuwa pamoja, viongozi, wapenzi,
Viongozi wanaoendesha chama cha soka mkoa huu, tuache mambo ya unafiki kwenye michezo. Timu ikifanya vizuri hapa Mwanza imefanya vizuri.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Baada ya kulitazama hilo, tuelekee nyanda za juu kusini. Klabu ya Ken Gold kutoka jijini Mbeya imetangaza kuachana na nyota wake 10 huku ikifanya maboresho ya benchi la ufundi kwa kuongeza idadi ya wachezaji 15 kutoka mataifa mbalimbali. Ken Gold imefikia hatua hiyo baada ya kutokuwa na matokeo mazuri kwenye michezo yake ya mzunguko wa kwanza wa ligi kuu NBC msimu huu, ambapo hadi sasa imejikusanyia alama 6 pekee baada ya kucheza michezo 16. Kakuru Msimu anaripoti zaidi kutoka Mbeya.
Kama zilivyo timu nyingine, Ken Gold nao wamekuwa wakipambana kuhakikisha wanasalia kunako ligi kuu ya NBC. Mtendaji mkuu wa Ken Gold Benson Mkocha na mwenyekiti wa bodi wa klabu hiyo Alphonse Maganga wanaeleza sababu hasa za kufanya maboresho hayo.
Wachezaji walioingia ni wachezaji mbalimbali, nje ya nchi wapo na ndani ya nchi, lakini ukiangalia ambao unasema wachezaji ambao ni maarufu sana kama Bernard Morrison yupo katika kikosi chetu, Obrey Chirwa yupo, ni miongoni mwa wachezaji ambao tumeweza kuwaingiza katika hili dirisha dogo. Pia kuna masenta beki na wachezaji ambao wametoka nje ya nchi kama Ghana.
Mtu anayesema Ken Gold na underdog, mtu asipende kukalili. Kama alikalili hivyo, ndio maana tunafanya usajili huu kubadilisha, kwa sababu unapoenda sehemu lazima utakuwa unauliza kwamba huku naenda ni wapi. Ila ukishafika kule wakati wa kurudi unajua kwamba kumbe inataka njia ya kurudi nyumbani ni hii. Kwa hiyo sisi sasa hizi kutokea raundi ya kwanza tulikuwa tunauliza, hii raundi ya pili tumejua nyumbani ni wapi.
Hatua hii imepokelewa kwa shangwe na wadau wa soka wilayani Chunya, huku wakimpongeza mkurugenzi wake Kenneth Mwakyusa kwa kufanya maamuzi magumu.
Bosi ameamua kuvunja kibubu. Bosi alisikiliza maoni kabla sisi hatujaitana kama wadau kwa kuweza kwenda kumsapoti, ameamua aanze yeye kwa vitendo. Kwa sisi wajibu wetu ni kwenda kumuunga mkono, kuhakikisha wachezaji watapata posho, watapata bonus, lakini watakuwepo kambini kwa kipindi chote watakao kuwa wanahitajika na mwalimu. Kwa sisi wajibu wetu ni kwenda kumuunga mkono bosi kuhakikisha tunatengeneza ule utaratibu wa kuwapa bonus wale wachezaji, lakini posho zile ndogo ndogo kwa kila mechi zinapatikana.
Fikiri sasa ni wakati wetu sisi wadau wa mpira na mashabiki wilaya ya Chunya kujivunia timu yetu na hasa kuisapoti kuanzia hapa, ili mradi sasa tuwe nayo msimu unaofuata wa ligi kuu ili isiweze kushuka daraja na sisi tujivunie zaidi ule ushamba ambao tulikuwa nao kwamba hatuna timu ya ligi kuu, tulikuwa tunashabikia timu za nje. Sasa sisi tunatakiwa kujivunia tuna timu ya ligi kuu iko hapa na haitashuka na itakuwepo misimu yote.
Kwa usajili tunaofanya, tunaomba wafanyabiashara wamuunge mkono, na ndio wakati wao wa kufanya biashara na ndio fursa wakati wa kufanya biashara, ila tunaomba wafanyabiashara wote muunge mkono Ken Gold sababu anapambania, anaoipambania ni Chunya ya kwetu. Tunaomba tumuunge mkono kwa usajili, kwa kufanya biashara, sababu hoteli zitajaa, wamama ntilie watapika, bajaji zitafanya, bodaboda zitafanya. Kwa hiyo tunaomba hali na mali kwa usajili aliofanya Ken ya wafanyabiashara, tunaomba muunge mkono.
Pamoja na maboresho hayo, swali linasalia, je, Ken Gold wataendelea kusalia kunako ligi kuu? Mimi na wewe hatuna majibu kwa sasa, lakini muda utaongea. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Katika hatua nyingine, afisa mtendaji mkuu wa Ken Gold Benson Mkocha ameweka wazi ujio wa kocha mpya raia wa Serbia ambaye tayari amewasili nchini na kwa sasa anaendelea na taratibu za kuweka sawa mkataba.
Jumla tumeingiza 80% tumeongeza kikosi chetu, maana kikosi chetu kilikuwa sio kipana, na ndio maana tunasema tumeruhusu magoli mengi, japo na sisi tulikuwa tunafunga. Tunasema ufinyu wa kikosi ndio ambao ulisababisha kwamba tunafungwa sana na kuruhusu magoli. Kwa hiyo tunasema takriban wachezaji 15 tumeweza kuwaongeza katika hili dirisha. Kwa hiyo tutakuwa na wachezaji ambao wenye upana, kwa hiyo mwalimu atakuwa na kikosi kipana zaidi katika hili dirisha dogo. Kocha kweli kafika, lakini tupo kwenye hatua za mwisho katika kumalizana naye. Kwa hiyo pindi ambapo tutakuwa tumeshamsainisha tutakwenda kumtangaza rasmi.
Endelea kutazama Mshikemshike, twende break, tutarejea, usiondoke. Baada ya kujuzana hilo, tugeukie lingine kubwa. Harakati za ujenzi wa viwanja mbalimbali vya michezo kimataifa eneo la Fumba Zanzibar zimeanza, huku ikielezwa kuwa kukamilika kwa viwanja hivyo Kutasaidia kutoa fursa za ajira kwa vijana pamoja na kujifunza masuala ya kiteknolojia, ikiwa ni pamoja na kukuza sekta ya utalii nchini. Meneja wa mradi wa ujenzi wa Arena Fumba Zanzibar, Charles Smith, amesema wameamua kuweka mradi huo mkubwa ambao unatija hasa kwa vijana, hivyo watahakikisha wanazingatia muda wa ujenzi na kiwango sahihi katika kukamilisha mradi huo.
Zanzibar, Tanzania has a large youth population. On the property, we plan on having a Youth of Excellence Center. This center will provide jobs for the youth. They will teach them entrepreneurship and help them advance their skills in technology. Another thing we are doing with the arena, one of our partners is NVIDIA, and we have many other technology partners that are advanced, top tier in the world. That arena that we are building will be able to do so many different things that other arenas are not able to do today.
Mradi wa kitofauti, ni mradi haujawahi kutokea Tanzania. Nadhani East Africa umewahi kutokea Rwanda. Itakuwa ni experience tofauti sana, lakini ni opportunity kubwa sana kwetu. Tunategemea kujifunza vitu vingi na kuexperience vitu vingi na vitu tofauti pia kwenye mradi huu. Tuna expect changamoto, lakini tuna uzoefu kwenye ujenzi kwa muda mrefu na tuna timu iliyokamilika. Tunategemea kuungana na timu nyingine kutoka Marekani na timu nyingine ya ujenzi pia kutoka Nigeria. Tunaamini huu mradi utakuwa successful. Tunategemea mradi baada ya kuanza usizidi miaka 3.
Tukisalia kwenye kabumbu, tutazame lingine. Baadhi ya wadau wa soka wilayani Kwimba mkoani Mwanza wamelipongeza shirikisho la soka nchini TFF kwa kuanzisha ligi ya wachezaji wa zamani, yani veterans, kwa kusema kuwa hatua hiyo licha ya kuwakumbusha kuwa vya kale ni dhahabu, itachochea hari ya vijana chipukizi kutimiza ndoto zao kwa kufuata mazuri ya wakongwe. Wakizungumza na Azam Sports, wadau hao wameziomba kampuni mbalimbali kujitokeza kudhamini ligi hiyo ili kuboresha maisha ya wachezaji wa zamani ambao wengi wao wanaishi kwenye mazingira magumu tofauti na wachezaji wa sasa.
Veteran tulikuwa tumeshawasahau. Yaani tuliona ni watu wa kawaida, mwisho hatimaye yani wakawa watu wanatoka. Mfano kama hapa Amalia kuna wachezaji wazuri sana ambao walikuwa wanacheza, lakini leo tunawaangalia tunaona hawana maana. Kwenye chuo cha michezo hapa Amalia kuna siku ligi ya veterani ilichezwa, yaani kuna mchezaji unaona mpaka unajiuliza Simba na Yanga walikoswa nini kuwa na wachezaji kama hawa?
Pindi mimi naanza kushabikia mpira kiukweli zaidi, ilikuwa bado sijaona hawa wachezaji wakubwa ambao sasa hivi maveterani wanaocheza kama kina Pawasa, kina huyu wa jina langu kina Ali. Umeona, nilikuwa sijaona kikweli zaidi, yani sikuwafaidi sana, ila na imani ikianzishwa hii ligi naweza kusema kwamba yani nitafaidi kuona kwamba walikuwa na vitu gani kipindi cha nyuma, na kipindi cha nyuma vilikuwepo vitu gani ambavyo ni adimu kwa sasa hivi hatuna. Na pia wachezaji wengine wanaweza kaiga, kwa sababu wapo wengine hawakushuhudia vitu vingi. Unajua mzee ni mzee, mkubwa anafahamu vitu vingi ambavyo kwa sisi vijana hatuna, japokuwa tunavyo, lakini kuna wengine wazee wanavyo ambavyo kwa upande wetu sisi vijana hatujavifikiria.
Naamini bingwa atakuwa anapata kitu kidogo. Sasa kile kitu kidogo kitasaidia hayo mambo yote, itachochea hali kwa vijana wanaochipukia, kwa maana kijana ukija kumwona veterani anacheza, na wewe utasema kama veterani bado anacheza, kwa nini mimi nisipambane na mie nije nivuke kiwango cha alichokionyesha huyu? Ina maana hali itapatikana kubwa sana.
Haya, tutazame sasa iliyojiri kimataifa. Timu ya mpira wa kikapu ya Los Angeles Clippers imeweka rekodi ya kufunga pointi nyingi katika uwiano wa kufunga na kufungwa baada ya kuifunga Brooklyn Nets kwa pointi 126 kwa 67. Ushindi huo wa pointi 59 ni ushindi wa 10 katika historia ya NBA ukiipita rekodi walioiweka mwaka 2022 kwa kuifunga Oklahoma City Thunder kwa pointi 138 kwa 88 na kuweka tofauti ya vikapu takriban 50. Mbali na ushindi huo, ushindi mwingine mkubwa waliowahi kupata ni dhidi ya Houston Rockets mwaka 1978 walipopata ushindi wa vikapu 139 kwa 87. Katika mchezo huo, Kawhi Leonard alifunga pointi 23 wakati James Harden akifunga vikapu 21. Tuendelee kuangazia mengine tulionayo hii leo. Mjumbe wa bodi ya chama cha mpira wa miguu Pwani na mbunge wa jimbo la Kisarawe ambaye pia ni waziri wa viwanda Suleiman Jafo ametoa jezi seti 4 na mipira takriban 180 katika vijiji 65 Na kata 17 vyote vya Kisarawe.
Lengo kuu katika ni kukuza vipaji vya vijana wa wilaya ya Kisarawe, lakini pia ni kutangaza vipaji vyao, kuvitangaza michezo, sanaa na burudani kupitia soka. Malengo mengine ni ya Jafo Cup ambayo ilikuwa 24 ilianza na mpaka sasa hivi inamalizikia 25, ni kutoa fursa kwa vijana hawa katika mechi ngazi za vitongoji, vijiji, kuwawezesha kupata ajira, kuboresha afya na kuongeza ajira na elimu mbalimbali.
Niwaombe watazamaji wengi wa hizo klabu basi tukadumishe amani na upendo, kwa sababu lengo la Mheshimiwa Mbunge ni kuleta burudani na mshikamano kwa wakazi wake wa wilaya ya Kisarawe.
Mashindano yalikuwa mazuri mpaka sasa hivi tulipofikia, hakuna changamoto yoyote ambayo imejitokeza au kupata dharura labda kwa mtu kuumia kufanyaje. Kikweli tunashukuru, lakini vile vile hata vifaa tunavyovitumia vimetusaidia kwa sababu unapoanzisha mashindano lazima kabla ya mashindano kuna maandalizi, lakini mheshimiwa amezingatia hayo tu, kila timu zilipewa jezi, zilipewa mipira.
Naam, na taarifa hiyo inatuwekea nukta kwenye Mshikemshike hii leo, lakini kabla sijaondoka nikukumbushe kile ambacho umetuandikia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii ili tuweze kuona ni kwa namna gani mambo yanakuwa vyema. Swali lilikuwa nauliza klabu ya Yanga dhidi ya MC Alger Jumamosi, Champions League, Simba pia dhidi ya CS Constantine shirikisho, unazitazamaje mechi hizi za vigogo wa Kariakoo? Swali lilikuwa linauliza hivyo. Majibu yake yakoje ama majibu yamekaa vipi? Tuangalie tu nini ambacho kimeandikwa. Ukianza na Instagram, huyu anasema mechi ngumu sana, wachezaji wanatakiwa kuwa na nidhamu muda wote wa mchezo. Yote kwa yote timu zetu zitashinda, naamini hivyo. Lakini huyu mwingine anasema, anaitwa Liberatus, anasema mechi zote ni kali, upinzani utakuwepo uwanjani, kitakachoamua ni ubora wa wachezaji, lakini pia kujumlisha na mbinu za makocha wa Simba pamoja na Yanga. Hawa jamaa wageni wote hawatoboi Benjamin Mkapa Stadium, tanuru la moto. Lakini Yose Hoza yeye anasema mechi zote muhimu, Yanga tunahitaji ubingwa, twende robo fainali. Ndugu zetu Simba Sports Club wanahitaji ushindi, waanzie ugenini mechi ya robo fainali. Kila laheri kwa timu zote, kwa Mkapa hatoki mtu. Amemaliza hivyo. Hiyo ni kwa Instagram, lakini Facebook huyu anaitwa Greenwell Sinyukwe, yeye anasema wakule Vwawa Mbozi Songwe, anasema hizi game zote mbili ni ngumu sana. Mfano Simba wasijaribu kurudi nyuma, inatakiwa washambulie mwanzo mwisho ili kuwachosha Waarabu. Yanga wanahitaji matokeo, inatakiwa washambulie kwa counter attack, wasiwaachie sana nafasi wapinzani wacheze mpira. Lakini Akimo Moleli anasema yeye kwa upande wa wananchi Dar es Salaam Young Africans kutakuwa na pressure kubwa ukilinganisha na kwa upande wa mnyama Simba, ila anaamini timu zote zitapata ushindi kwa uwezo wa Allah. Mungu ibariki Tanzania, daima mbele nyuma mwiko. Ismail Saki anasema Yanga na MC Alger ni fainali kwenda robo, bonge la mechi kubwa. Simba yeye amemaliza, asiumize wachezaji kwa hii mechi ya Constantine. Haya ni maoni kutoka ukurasa wa Facebook. Tukamilisha na X, zamani Twitter. Huyu anaitwa Goligota Magabe, yeye kutoka Mkono anasema wa GGM Unit Geita Tanzania, anasema Simba wameshamaliza kazi, wanakwenda kutimiza wajibu na kanuni tu. Pia Yanga wao wanakwenda kumaliza kazi na kuonyesha ukubwa wao dhidi ya MC Alger kwa Mkapa, moto unakwenda kuwaka. Lakini Amos Kiswaga anasema kwa Yanga dhidi ya MC Alger ni mchezo wa kimbinu sana, maana wote wanahitaji nafasi kwenda robo fainali. Nadhani utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa pande zote. Simba dhidi ya Constantine ni mchezo wa kusaka heshima na kujua nani anakwenda kuwa juu ya kundi. Lakini Anto Meriti anasema mchezo wa Yanga na MC Alger ni mchezo ambao mgumu sana, na kwa kila timu itahitaji pointi 3 ili kumtoa mwenzake, ila hii game ya Yanga hii game Yanga atashinda kwa sababu tatu. Moja anasema uwanja wa nyumbani, mbili anasema jopo la mashabiki, na tatu anasema nafasi waliokuwa nayo. Hizi ni sababu za Yanga kufuzu hatua ya robo. Hayo ni maoni ambayo tuandikia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, na hayo yanatupa fursa ya kukamilisha na muktasari kabla sijaondoka na kukuaga hii leo. Vigogo wa Kariakoo Yanga na Simba wafanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea mechi za wikendi hii. Na wananchi Yanga wamsajili kiungo mshambuliaji raia wa Congo DR Jonathan Ikangalombo. Na klabu ya Ken Gold yaachana na wachezaji 10 huku ikimnasa kocha Mserbia. Mpaka hapo hatuna la ziada kwenye Mshikemshike hii leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha hili, jina langu ni Kennedy Moses. Kesho nayo ni siku.